Jina naitwa Kiboma Joshua John, ni mtaalamu wa mifugo kutoka idara ya mifugo na uvuvi Jiji la Dodoma. Katika nanenane ya mwaka huu 2020 tupo katika banda hili la halmashauri ya jiji, na kwenye eneo hili hapa sasa ni kwa ajili ya ng'ombe hawa wa maziwa. Ng'ombe ambao tunao hapa ni aina ya Friesian na ni ng'ombe ambao kwa sasa hawa ni mitamba, ina maana hawajazaa hata mara moja, ila kwa sasa wana mimba. Huyu unayemwona hapo ana mimba ya miezi miwili, lakini kwa yule mwenye weupe pale ambao weupe umezidi zaidi ana mimba ya miezi 7, ina maana ana muda kama miezi miwili hivi aweze kuanza kukamuliwa. Kwa kifupi ni kwamba ng'ombe hawa tumeonyesha hapa kwa lengo kwamba wafugaji wetu waweze kujifunza na waweze kufanya ufugaji ile wenye tija. Kwa maana kwamba kwa ng'ombe kama huyu ana uwezo wa kuzaa ndama mmoja, lakini pia kukamuliwa maziwa kulingana sana na historia ya wazazi wake ama mama yake, alikuwa na uwezo wa kutoa maziwa ya lita 24 kwa siku, kwa maana ya lita 12 asubuhi na lita 12 jioni. Kwa sisi kama idara ya mifugo na uvuvi tunahimiza, na kuna sheria ambazo zimewekwa kwamba ufugaji wote wa mjini uwe ni ufugaji wa ndani, kwa maana kwamba mfugaji analetea malisho mnyama wake pale sehemu anapomfugia. Kwa kitaalamu tunaita zero grazing ama indoor. Na kwa ufugaji wa ng'ombe kama hawa hapa, kwa kiasi ambacho maziwa anachokutolea, zile gharama zote anaweza kuzifanya kwamba zikamfanya mfugaji akaweza kumudu, kwa maana uwezo wa kutoa maziwa wa lita kama hizo 24 ambazo tunategemea kutoka hawa mitamba, ana uwezo wa kupata takriban shilingi 50,000 kwa ng'ombe mmoja kwa siku. Sasa kwa kiasi hicho cha fedha ambacho anakipata kwa siku, anaweza mnyama huyu ikafikia hatua akamhudumia yeye mfugaji, akahudumia, kwa maana mfugaji akapata na uwezo wa kutengeneza hata ni mradi mwingine kutokana na mnyama huyu huyu mmoja, lakini pia mnyama huyu huyu kulingana na fedha ambayo inapatikana hapo, huyu ng'ombe akaweza kujihudumia yeye kwa maana ya madawa, chanjo na kadhalika na vyakula. Kwa kifupi, sisi kama idara ya mifugo na uvuvi tumeleta mifugo kama hii hapa ili wafugaji wetu ama na watu wengine ambao wanapenda ufugaji waweze kuiga mfano kama huu na waweze kufuga kwa njia kama hii hapa ambao inakuwa ina tija zaidi kuliko kuzururisha mifugo kama ambavyo tunavyozuia watu kama jiji. Kwa maana ya kufananisha kauli mbiu na ufugaji huu ambao tunauhimiza, sawa, anapopatikana kiongozi ambaye ni bora, sawa, ni lazima apende wananchi wake, kwa maana wewe una uwezo wa kuinuka nini? Kuinuka kipato. Kwa sababu anapoinua kipato, sawa, anakuwa na uwezo sasa wa kufanya kuirun familia yake, lakini pia si familia tu, ni kaya na hatimaye taifa kwa ujumla. Kwa hiyo unapochagua kiongozi ambaye ni bora, atakuhimiza kwamba wewe ni mtu wa kufanya nini? Kazi. Na kufanya kazi sio lazima uajiriwe, hata kwenye kufuga kwa namna hii hapa ni njia mojawapo ya kuweza kufanya ukajiingizia kipato wewe kama mfugaji, lakini pia kulipa kodi kwa maana ya kuweza kufanya nini? Kuongezea taifa hali ya uchumi kijumla. Kwa hiyo kwa kauli mbiu yetu ambayo tunakia kwamba tuchague viongozi bora. Hivyo basi katika banda letu la halmashauri ya jiji la Dodoma tunawakaribisha wafugaji wote na wadau wengine waje kutazama na kushuhudia ufugaji bora. Tuna mifugo hapa, lakini tuna maeneo mazuri kwa maana ya mabanda na malisho pia kwa ajili ya ufugaji wa mifugo hii. Hivyo kama watu wa halmashauri ya jiji la Dodoma tunahimiza ufugaji, lakini ufugaji ili uwe endelevu ni ile wa kufuata taratibu na sheria, kuepusha uharibifu wa miundombinu na mazingira kwa ujumla.